Sababu vita ilifanyika présence yangu, vita ilifanyika nikiwepo. Ninataka niseme participation ama ruha participation ya government ya Congo katika mauaji, jukumu ya gouvernement ya Congo katika mauaji ni ile nilitaka nizungumze kidogo. Wengi wanaweza kujiuliza eti hawa kweli ni Wakongomani? Mbona wenzi yao wanawashambulia na wanawakataa? Tunawahakikishia kwamba sisi ni Wakongomani rahisi, sisi ni Wakongomani ambao tunajaza madroits fondamentaux za nchi ya Kongo, sababu Kongo ilizaliwa ikikuta sisi tumo katika udongo huo. Hatukuomba kuishi Kongo, Kongo ilikuja kuzaliwa mwaka wa 1885, sisi tukuweko Kongo, lakini na tulikuwa na madroits sawasawa wengine. Kuna wenzetu ambao walikuwa na machefferies ile wanaita bwami wakati huo, lakini Wabelgiji ndio walikuja kuiannuler kwa mwaka wa 1933. Wakati waliannuler zile machefferies, ni sawa ile wakati walitupea kwa ndugu zetu ambao tuliishi nao wa makabila zingine, wakaanza sasa kusema ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, na ile ikawa chanzo cha kutupiganisha. Tukaishi hadi rébellion muleliste kwa mwaka wa 1964. Hiyo rébellion ilianza, lakini wakati huo kulikuwa government ambayo inashughulika na wakaaji, inapenda wakaaji wote. Wakati tulikimbilia kwa government, government ilituhifadhi na tukaishi sawa Wakongomani wengine. Tukaja tunapenda tuseme sasa kwa hii vita ya sasa ya 2019, 2019. Wakati huo mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa katika watawala wa sekteri ya Itombwe kwa zone ya Mwenga. Nilivivre maeffets zote na macho yangu na akili yangu na kinywa changu. Askari, wakati vita ilifika mwezi ya tano, tulishambuliwa mara ya kwanza na Red Tabara na Maimai. Hiyo wakati FARDC ilikuwa bado kuingiza mkono wake katika vita hiyo. Wakati tulishambuliwa na Red Tabara na Maimai, tulifanya recours kwa FARDC. Ikaja FARDC, ikaja ikacamper kila fasi, tukatia FARDC kwa kila mwingine ambao wanajua eneo la sekteri ya Itombwe. FARDC ilikuwa Kipupu, FARDC ilikuwa Makutano, FARDC ilikuwa Tubangwa, FARDC ilikuwa Lubunga, FARDC ilikuwa Kwiruru, FARDC ilikuwa Mwibakura. FARDC ilizunguka nafasi yote, lakini wakati tulifikisha FARDC hapo, ndio wakati mambo ilichamuka. Majimaji wanakuja wanalala kwa kambi ya FARDC, kisha asubuhi yake wanapora ng'ombe wanabeba en présence ya FARDC. Mimi mwenyewe nilikuwa katika watu ambao walikwenda kuona makamanda wa FARDC kila wakati.
Angalia huko.
Wakati tulienda kuwaambia ng'ombe zinaenda ndizo hizi à quelques mètres, wanasema hatuna oda, hatuna oda ya kupiga risasi, hatuna oda ya kufuata ng'ombe, hatuna oda ya kufanya vita na wale watu. Kumbe ilikuwa état-major ambayo ilikuwa na ile mbinu ya kutushambulia. État-major ya Kinshasa iliwaambia msisubutu hata siku moja kupiga hatua ya vita bila ordre ya FARDC national. Wakakaza ile sheria.
Ndio maana walikuwa wanatuambia heti sisi hatutafanya
Ni aje bro? Tunafanya interview tunakuja.
usaidizi wowote, tunangoja ordre kutoka.
Hello. Tunamalizia interview tunakuja.
Watu wanaporwa, watu wanakufa, watu wananyang'anywa mali zao. Kisha wakatufukuza sisi kwa sekta ya Itombwe, tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika, mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiririza Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge en plein air na FARDC wanampiga masasi. Wamama wane na kijana wanapigwa masasi pale mbele ya etat major ya brigade. Wamama wawili wanaenda kuangalia chakula cha watoto, wanapita kwa kambi ya FARDC. FARDC wanawaambia mwende, hakuna shida. Kumbe walitega mitego hapo. Wamama walifika, waliuliwa na walikatwa viungo. Siwezi nika presence yangu. Hao wamama mimi niliwazika. Hao wamama mimi niliwazika. Kesho yake wanaua mtoto kijana wa Treza, wanamkuta mng'ombe, wanakata mkono wake, wanakuja wako wanaonyesha onyesha, ona. Walikuwa wanasema sisteme ya kusema tukusili sabino. Mjue Lingala, Lingala inasema tutawamaliza. Tukusili sabino, tutawamaliza. Maana yake na wenyewe wanabakia wangali watamalizika.
Kama ni yule
Siku moja
Oh, sawa.
niliona maimai wanafika kuchukua ng'ombe za village Rutigita. FARDC ikakimbia kusudi wawapatie njia. Mimi nilikuwepo nikiona, na wakati watoto walitaka kusaidia zile ng'ombe zisiende, majimaji waliwapiga masasi na FARDC inawapiga kusudi wasiende kurudisha ng'ombe. Siku makutano, siku ng'ombe za Mibunda zinanyang'anywa mingi, karibu ng'ombe 2000, na zangu zilienda katika hizo ng'ombe. Walikuja wakakimbilia, waberger wakakimbilia kwa FARDC. Wakati walikimbilia hapo, FARDC inapiga masasi, inapiga masasi kusudi warudie. FARDC ni mojawapo katika watu ambao walishughulika kwa mauaji na vita ambavyo
watu. Sasa shida kubwa ni gani? Tumekuta kuchelewa na mnataka aje?
shida kubwa ambayo tunayo ni kuomba ambao wanaweza kutusaidia, kututetea, ili tuweze kupata haki na vifo na ile kifo iweze kusimama kwa kabila moja.
Nyuma kidogo.
Tuko watu sawa wengine. Tunahitaji maisha, tunahitaji usalama, tunahitaji kuishi sawa wengine, na tunahitaji kufuga na kuzaa sawa Kongomani wengine.
Mauaji imekuwa kwa muda gani na mumeumia kiasi gani?
Ni sawa, ilianza kwa 2017 hadi leo, na wenye wanabakia ni Mungu tu ambaye anachunga, lakini watu wangelimalizika.
Kwa hivyo mnahitaji amani kwa nchi ndio muweze kurudi nyumbani. Mnahitaji amani iwe ndio muweze kurudi nyumbani.
Ndiyo amani ikiwa utaona tunazunguka hapa tena Kenya, amani ikiwa tutarudi, na mwenye tabaki itakuwa kwa hiari yake.
Kwa hivyo kwa leo ni nini mnafanya? Ni kutembea kwa amani, kutoa shida zenu.
Leo tunatembea kwa amani kusudi tutoe shida zetu, na wale wote ambao watatusikia waweze kutusaidia, waweze kutusaidia.
Majina yako?
Majina yako? President wa Burundi Ndayishimiye, wanakataka hadisi kwetu eti fimbo ambayo inapiga jirani yako uitupilie mbali. Hii fimbo ambayo anatupiga na anaichunga kwake, kesho naye itakupiga. Tafadhali atuachie amani, arudi, arudie huko kwake.
Njia, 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 tupewe njia bana. Shendrake ahari yegere.
Watu wa simu umeanza kusonga mbele, please. Tunaenda kuanza,
We need justice!
Iyo wavuga ko uramubona.
tuelewane, tunaenda kuanza, mtu asisonge mbele, unazuia wanahabari, sawa?
Ndenge yagiye kuvuga.
Msizuie wanahabari.
Justice for Banyamulenge!
Chef Shendarake ahari yegere, baramushaka.
Bashabi. Tuko fiti bro.
Chef Shandarake ahari bamwegere, yegere imbere.
Ah, mimi nikishaweka hivi niko sawa.
Muri nzira, mu nzira ngaho, mu nzira.
Mugana. Mtu basi. Yes. Yande. Ewa.
Yes.
Watu wa mic tunaenda kuanza.
Sawa.
Karakonyeto. Ewa. Fashistand wa.
Okay, let me take this opportunity to express my heartfelt gratitude to the
Mbona uburyo nyegeriye. Kamera charger kerege nena. Yango tumira email.
good leaders of Kenya and the good people of Kenya for giving us this great opportunity. And so let me just take some few minutes and read this memorandum to international stakeholders, East African community, diplomatic missions, and human rights organizations from Banyamulenge community in Kenya, April 20,
Mikrofoni iri hari. Ata mikoro.
Yes.
2026. Subject: urgent alert, systematic violence and humanitarian crisis facing the Banyamulenge community in Eastern DRC. 1. Executive summary. This memorandum serves as a formal alert regarding the deteriorating security and human rights situation targeting the Tutsi Banyamulenge community in the Eastern Democratic Republic of Congo. Current indicators reveal a systematic campaign characterized by dehumanization, the total destruction of economic livelihoods, and targeted military operations.
Mikoro yagiye.
We urgently request immediate international intervention to prevent further escalation toward a humanitarian catastrophe and ensure the protection of vulnerable civilian population.
Babi. Babi. Iyo mikoro yo munsi yacu. Yanjye yo munsi.
2. Historical context. The politicization of identity. The current crisis is fueled by a long-standing manipulation of indigenous versus non-original identities used to marginalize Rwandophone Congolese. South Kivu, Banyamulenge. Despite a documented presence in the high plateaus since the 18th century, the Banyamulenge have faced repeated attempts at political disenfranchisement since the 1970s. North Kivu, Tutsi. Following the 1885 Berlin Conference, significant Tutsi population became Congolese citizens via border demarcation. Labeling these groups as newcomers is a factual inaccuracy used to justify exclusion. Legislative barriers. The 1981 Nationality Law number 81/002 created a legal vacuum that effectively stripped many of their citizenship rights, transforming a domestic population into foreigners on their ancestral lands. 3. Security dynamics and armed proliferation. The security landscape was irrevocably altered post-1994 with the influx of armed elements, FDLR, into the Kivu regions. These groups have exported a lethal ideology that has since been integrated into local security structures. Of grave concern is the reported operational coordination between the Congolese National Army, FARDC, The Wazalendo militias and foreign armed elements, FNDB and FDLR. Four, documented humanitarian impact from 2017 to 2026. Data collected since 2017 indicates a deliberate policy of socio-economic destruction. Casualties. More than 1,500 individuals have been killed specifically because of their Banyamulenge identity. Economic decimation. The looting of over 600,000 head of cattle has dismantled the community's primary means of survival and social cohesion. Mass displacement. More than 600 villages have been destroyed, resulting in the clearance of 95% of ancestral Banyamulenge lands in South Kivu. Infrastructure. The destruction of 147 schools and 57 health centers represents a long-term deprivation of fundamental human rights. Refugee crisis. There are currently 130,000 documented Tutsi refugees in Rwanda, with thousands more in Burundi and Uganda, unable to return due to credible threats of violence. Five, recent escalation and the security vacuum. The formal integration of the Wazalendo as state aligned actors in April 2022 has significantly escalated the threat to civilians. Regional intervention. Since 2023, the presence of over 10,000 Burundian troops in high plateaus has coincided with increased civilian blockades rather than de-escalation. Uvira emergency. Following the security vacuum left by the AFC M23 withdrawal on January 15, 2026, 98% of Banyamulenge families fled Uvira due to a lack of neutral protection. Currently, 1,201 persons remain stranded in Kamanyola without basic aid. Aerial operations. Since early 2026, the use of heavy weaponry and drones in Minembwe has led to the destruction of 40 additional villages, signaling a shift toward more lethal warfare methods. Six, recommendations for multilateral action. To uphold the responsibility to protect, we propose the following measures. Diplomatic engagement. Facilitate high-level dialogue with the African Union, AU, to ensure the immediate cessation of hostilities and the withdrawal of non-neutral foreign forces. Two, humanitarian corridors. Establish secure, internationally monitored corridors to lift the current blockade and provide life-saving aid. Three, accountability. Support an AU-led independent commission of inquiry to investigate reports of ethnic cleansing and crimes against humanity. Four, targeted sanctions. Implement sanctions against individuals found to be inciting ethnic hatred or coordinating attacks on civilians. Right of return. Develop a tripartite framework for the safe, voluntary, and dignified repatriation of refugees to their ancestral lands. Conclusion. The narrative of quote-unquote inter-ethnic conflict fails to capture the asymmetric nature of this violence. This is a targeted campaign against a minority community that requires a robust, protection-oriented response. We urge the international community to transition from observation to active prevention. Thank you.
My name is From the community of Banyamulenge, I come here to urge the stop of the droning of Banyamulenge in Minembwe and to stop killing our minority community. Here is what I'm going to read. From us, the Banyamulenge Women Community, international partners and human rights organization, East African Community, and Diplomatic Mission, we urge systematic ethnic cleansing and humanitarian blockade of the Tutsi Banyamulenge in DRC. This memorandum serves as a formal plea for immediate intervention to halt the escalating ethnic cleansing of the Tutsi Banyamulenge in the eastern DRC. We bring to your attention a state of existential urgency caused by systematic violence, the weaponized of sexual assaults, and a lethal humanitarian blockade enforced by Burundian and DRC forces. The targeted destruction of our community is evidenced by a total collapse of state protection and documented extrajudicial acts. Extrajudicial execution, they include the burning of Major Kamizobe in December 2021 and Captain Patrick Kabongo in November 2023, both targeted solely because of their ethnicity. Crime against vulnerable group, the murder of a 101-year-old woman in her home last fortnight and the 2022 mutilation of a 9-year-old child by FARDC elements highlight a campaign devoid of civilian immunity. Ethnocentric detention. Over 500 Banyamulenge civilians, including women and the crisis has worsened significantly since the 2023 deployment of Burundian regular army, over 10,000 Burundi troops, weaponized starvation under the direction of Burundi Presidency Force have implemented a total blockade of access road to Minembwe, obstructing medical supplies and food. Collision with milities. Burundian forces and the FARDC are reportedly coordinating with the Wazalendo, Mai Mai, and FDLR, remnant of the force responsible for the 1994 Rwanda genocide. Sexual violence. In November 2025, 35 women were abducted near Kundondo and subjected to systematic rape over 3 days, a tactic designed to destabilize the community's social fabric. Evolution of warfare. The conflict has entered a lethal phase characterized by aerial bombardment. Drone strike in Minembwe and Mikenge have leveled schools, churches, and clinics, killing over 1,500 people in the High Plateau. Mass displacement. Following the security vacuum of January 2025, 98% of Banyamulenge families in Uvira have been forcibly displaced and many now live in Kamanyola without basic sanitation or shelter. Data of destruction. This scale of the attempt to erase Banyamulenge community is qualified by the destruction of 600 villages, 136 schools, 41 health centers, 131 churches, 600,000 head of cattle. Recommendation. We urge the United States and the international partners to facilitate the following: Deployment of protection units, authorize UN, AU units specifically turned to prevent conflict-related sexual violence, aerial moratorium, impose an immediate ban of armed drone and aerial strikes in civilian population hubs, humanitarian corridors, establish internationally supervised routes to break the blockade of the High Plateau, targeted sanctions, apply Russia's financial and travel sanctions against leaders inciting genocidal rioting and purge lists. Independent Commission of Inquiry, launch a formal investigation into the systematic destruction of infrastructure and mass loss of life. My conclusion, the Banyamulenge people face a calculated campaign of erasure. We appeal to your commitment to human dignity to ensure that these Atrocities are met with a decisive global response. We need justice for Banyamulenge. Stop drowning our people in Minembwe. Thank you.
Niki se kiba iki? Woni Muniga ntama se ubone. Akira.
Mungu wangu.
Muri kunsika bro.
Tugiye kugenda.
Tugiye kuva hano tugenda.
Je cyari cyo ngiye gukora hariya. Ngaho none.
Kwanza iriya sound sinyemera neza kuko irimo indirimbo. Iriya ndirimbo ni
Ariko nje namye nkora gutya.
Iriya ndirimbo ni
Huyo atafute kamera wa
Kiriya turerekana ariya.
Oh.
Akira iki gikapu genda. Ufite telefone yawe?
Ki? Mzee mutwe kidogo.
Arawushira. Ushyiraho ushaka man. Kidogo tuti.
Asanteni sana. Majina naitwa Safari Joli, mimi ni Mnyamulenge kutoka DRC, South Kivu, Congo.
Amakuru batayabafata.
Mimi ni mtu wa milima huko mahali kunaitwa Minembwe.
Iyo sound sinyizeye neza kubera ziriya ndirimbo.
Mimi ni mmoja wa waathirika wa vita ambazo tunafanyiwa, mauaji ambayo tunafanyiwa kila wakati.
Wowe icyo ukora njyewe nari navuze ati turamutinda iriya ukoresha iyindi yacu.
Tunanyanyasika sana, tumekuja kukataa na kukemea hiyo mauaji ambayo inafanyiwa.
Iyo sound itanze
Sisi mahali tulikuwa tunauliwa kila siku, tunauliwa na Mai Mai, tunauliwa na nchi jirani Burundi, tunauliwa na jeshi letu la serikali ya Kongo ambayo inajiita FARDC.
kandi ari irimo sound.
Hiyo nchi inakataa kweli kuwa sisi ni Wakongomani kamilifu, na sisi tumejipata Kongo, tumezaliwa Kongo, mababu zetu wamezaliwa huko huko Kongo.
Gato yansubira inyuma gato.
Sasa tunauliwa, watoto wanauliwa, wamama wanauliwa, kuna mabomu kubwa sana, kuna drone ambazo zinapiga watu, kuna ndege aina ya Sukhoi ambayo inalipua hata manyumba watu wakiwa wamelala. Watu wanauliwa, hata tumekuja kusogeshwa mahali pamoja ambapo ni karibu sana, mahali tumefungiwa, hakuna chumvi, hakuna chakula yoyote ambayo inapatikana. Mauaji ni ya kila aina, ubakaji ni ya kila aina. Sura yetu imebadilishwa, tumeitwa majina mengi, tunauliwa pasipokuwa na haki yoyote. Mataifa yanatazama tu Wanyamulenge wakiuliwa. Sisi ni binadamu kama wanadamu wengine. Tunataka haki, tunataka amani, tunataka kuishi kama binadamu wengine, tunataka haki yetu. Serikali yetu imetunyima haki, nchi jirani zimeingia kutuua. Hatuna manyumba tena ya kuishi kwa sababu ndege zimeangusha nyumba zote. Sisi tunalala nje, watu wananyeshewa nje, hakuna mahospitali, hakuna chochote ambacho kinaweza kikalinda mwanadamu.
Mana napatia microphone ya zima. Nafata gatogo.
Hata mifugo yetu inaripuliwa mahali ilipo. Tulikuwa tumebaki na ng'ombe kidogo tu ambazo zinaweza kutusaidia watoto angalau wadogo wapate maziwa, lakini kwa saa hii tunaongea sasa, hakuna hata ng'ombe moja ambayo inabaki. Serikali imetuma ndege ambayo ikalipua hata hizo ng'ombe. Watu wanateseka na njaa, watoto wamegonjeka kwa shakoo, maisha ni magumu. Je, mjiulize kwa nyakati kama na hii, binadamu kuishi hata bila chumvi muda wa miaka 10, huyo mwanadamu anaishi aje? Tunaomba utetezi, tunaomba haki yetu. Panga zimekata watu kila aina, tunauliwa kama minyama, watu wanauliwa mpaka wanakuliwa kama chakula. Je, sisi ni minyama? Sisi ni mifugo ama sisi ni binadamu? Wapi ambapo mliona mwanadamu akiuliwa alafu anachomwa anakuliwa? Mwanadamu anakatwakatwa nyama zake zinakuliwa na majirani zetu. Hiyo siyo haki. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ambayo imetuhifadhi Kwa saa hii naiita serikali yetu kwa sababu imetupea hifadhi. Tunaomba Wakenya kwa moyo mzuri na moyo mkunjufu, umetupokea, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba hata serikali ya Kenya iinuke kututetea, iinuke kutusaidia. Hivyo hivyo mumetupea hifadhi, tunatembea tukiwa na amani, tunalala, tunakula Kenya. Mubarikiwe sana Kenya. Kenya ibarikiwe, ila tunaomba ombi moja kwa serikali ya Kenya, Kenya ipate kututetea. Simameni kwa kututetea. Wazazi wetu wanauliwa, wale walibaki hawana haki ya kupita. Tunaomba rais wetu William Samoei Ruto ututetee, utusimamie, utuongoze. Najua neema ya Mungu itakuwa upande wako. Serikali ya Kenya tunawaomba mtusaidie. Tunaomba nchi zote zipate kutusaidia. Tunaomba utetezi, tunaomba serikali zote zitutetee. Asanteni sana.
We need justice. Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
We need justice.
We need justice. We need justice.
We need justice.
We need justice. Tunataka haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu. Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Minembwe.
Tunauliwa DRC.
Tunauliwa DRC.
Serikali ya Kongo inatuua.
Serikali ya Kongo inatuua.
Serikali ya Burundi wakiambatana.
Serikali ya Burundi wakiambatana.
Wanatuua.
Wanatuua.
Wapresidenti wawili.
Wapresidenti wawili.
Serikali ya Burundi. Serikali ya Burundi. We need justice.
We need justice. Watoto wanauliwa kila siku. Wamama wanauliwa. Wababa wanauliwa.
Watch your drones.
Stop drone. Stop drone.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Yes.
We need justice.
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 We need justice. We need justice. We need justice. We need justice. We need justice.
We need justice.
We need justice.
Justice.
We are getting justice.
Justice.
We are getting justice.
Justice.
Tunataka haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Tshisekedi, stop genocide.
Wamama wanakufa kila siku, wababa wanakufa kila siku, watoto wetu wanakufa na drone kila siku. Stop killing Wanyamulenge.
We need justice.
We need justice.
Tshisekedi anatuua.
Drone! Stop drone! Stop drone!
Okay. Stop killing Banyamulenge. Stop killing Banyamulenge. We need justice. We need justice. We need justice. Haki yetu.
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 Haki yetu. Mzamura maboko.
Yetu.
Haki yetu.
Okay. We need
We need We need
justice. justice.
We need justice for Banyamulenge.
We need justice. We need justice. We need justice. Save Save Mulenge.
Justice.
Save Mulenge. Save Save Mulenge.
Mulenge.
We need justice. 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 Save Mulenge. Save Save We need justice.
Mulenge. Mulenge.
We need justice. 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 Save Mulenge. Save Mulenge. Save Mulenge. We need justice. We need justice.
Tunataka haki yetu.
We need
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu Minembwe. Tunataka haki yetu Minembwe. Hatutaki Burundi Minembwe. Stop genocide in Minembwe. Serikali ya Burundi, stop genocide in Minembwe.
Stop genocide Minembwe.
Stop genocide.
Stop genocide.
Stop drone.
Stop drone.
Stop drone in Minembwe.
Stop drone in Minembwe.
Tunaua watu na madrones.
Tunaua watu na madrones.
Save Minembwe.
Save Minembwe.
Save Minembwe.
Save Minembwe.
Save Masisi.
Save Masisi.
Save Masisi.
Stop Masisi.
Save Masisi. Save Mulenge.
Save Mulenge.
Stop genocide.
Stop genocide.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu Kongo.
Tunataka haki yetu Kongo.
Hatutaki serikali ya Burundi Kongo.
Hatutaki serikali ya Burundi Kongo.
Tshisekedi anatuua president wa Kongo.
Tshisekedi anatuua president wa Kongo.
Tunataka haki yetu.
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 Ndayishimiye president wa Burundi anatuua kwetu. Hatutaki Burundi kwetu.
Hatutaki Burundi kwetu.
Burundi kwenu.
Burundi kwenu.
Mnatuua.
Mnatuua.
Mnatuua Minembwe.
Mnatuua Minembwe.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Save Banyamulenge. Save Batutsi.
Save Batutsi.
Stop genocide Minembwe. Stop drone Minembwe. Mnatuua na madrones Minembwe.
Mnatuua na madrones Minembwe.
Serikali ya Tshisekedi inatuua na madrones Minembwe.
Serikali ya Tshisekedi inatuua na madrones Minembwe.
Serikali ya Ndayishimiye Burundi inatuua na madrones Minembwe. Save Masisi. Save Masisi.
Save Masisi.
Save Masisi.
Save Masisi.
Save Batutsi community.
Save Batutsi community.
Save Banyamulenge.
Save Banyamulenge.
Dunia yote msikie.
Dunia yote msikie.
Tunauliwa Minembwe.
Tunauliwa Minembwe.
Tunauliwa DRC.
Tunauliwa DRC.
Government ya DRC inatuua.
Government ya DRC inatuua.
Tunauliwa.
Tunauliwa.
Tunateseka.
Tunateseka.
Madrones zinatuua.
Madrones zinatuua.
Wazazi wetu wanateseka.
Mzamura maboko, mzamura maboko.
Wazazi wetu wanateseka.
Wazazi wetu wanateseka.
Tunauliwa.
Tunauliwa.
Mtulinde.
Tulinde.
Please stop genocide for Banyamulenge.
Stop genocide Banyamulenge.
Stop.
Stop.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Stop.
Stop.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Stop genocide.
Stop genocide.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Stop genocide.
Stop genocide.
Stop genocide for Banyamulenge.
Stop genocide for Banyamulenge.
Stop genocide for Batutsi.
Stop genocide for Batutsi.
Ndayishimiye. Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunaonewa.
Tunaonewa.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Government ya Kongo inatuua.
Government ya Kongo inaua watu.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Tunasimama imara.
Tunasimama imara.
Tunasimama imara.
Tunasimama imara.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunauliwa huko kwetu.
Tunauliwa kwetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Ndayishimiye president.
President Ndayishimiye.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge Minembwe.
Stop killing Banyamulenge Minembwe.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Unatuua.
Unatuua.
Unatuua Minembwe Tshisekedi.
Unatuua Minembwe Tshisekedi.
Unatuua.
Unatuua.
Stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu Minembwe.
Tunataka haki yetu Minembwe.
Tunataka haki yetu Minembwe.
Tunataka haki yetu Minembwe.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge.
Save Minembwe.
Save Minembwe.
Save Minembwe.
Save Minembwe.
Save Banyamulenge.
Save Banyamulenge.
Save Mulenge.
Save Mulenge.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Burundi.
Burundi.
Burundi government.
Burundi government.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Stop genocide in Minembwe.
Stop genocide in Minembwe.
Stop genocide in Minembwe, Ndayishimiye.
Stop genocide Minembwe, Ndayishimiye.
Ndayishimiye, stop genocide.
Ndayishimiye, stop genocide.
Ndayishimiye, stop genocide.
President Ndayishimiye, stop genocide.
President Ndayishimiye, stop genocide.
President Ndayishimiye, stop genocide.
Mnatuua Minembwe Barundi.
Unatuua Minembwe wa Burundi.
Serikali ya Burundi inatuua Minembwe.
Serikali ya Burundi inaua Minembwe.
Serikali ya Burundi inatuua Minembwe.
Serikali ya Burundi inaua watu Minembwe.
Serikali ya Kinshasa inatuua Minembwe.
Serikali ya Kinshasa inaua watu Minembwe.
Serikali ya Kinshasa inaua Watusi.
Serikali ya Kinshasa inaua Watutsi community.
Serikali ya Kinshasa inaua Watutsi.
Serikali ya Kinshasa inaua Watutsi.
Serikali ya Kinshasa inaua Watusi.
Serikali.
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide for Banyamulenge!
Stop genocide for Banyamulenge people!
Stop genocide for Banyamulenge people!
Stop genocide!
Stop genocide Minembwe!
Stop genocide in Minembwe!
Stop genocide Minembwe!
Stop genocide in Minembwe!
Government of Congo!
Congo!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide!
In Minembwe!
In Minembwe!
DRC!
DRC!
Serikali ya Burundi!
Serikali ya Burundi!
Mnatuua Minembwe!
Mnatuua Minembwe!
Stop genocide Minembwe!
Stop genocide Minembwe!
Serikali ya Burundi, stop genocide!
Stop genocide!
Serikali ya Burundi, stop genocide Minembwe!
Stop
Tshisekedi, stop!
Tshisekedi, stop!
We need justice!
We need justice!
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 Justice for Banyamulenge!
Justice for Banyamulenge!
Justice for Banyamulenge in DRC!
Justice for Banyamulenge in DRC!
Justice!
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 Haki yetu!
Haki yetu!
Haki yetu!
Haki yetu!
Haki yetu Minembwe!
Haki yetu Minembwe!
Haki yetu in DRC!
Haki yetu in DRC!
Haki yetu!
Haki yetu!
Haki yetu!
Haki yetu!
Tunasimama!
Tunasimama!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu Minembwe!
Tunataka haki yetu Minembwe!
Tunataka haki yetu Kongo nzima!
Tunataka haki yetu Kongo nzima!
We need justice!
We need justice!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide for Banyamulenge!
Stop genocide for Banyamulenge people!
Stop genocide for Banyamulenge Minembwe!
Stop genocide for Banyamulenge!
Stop genocide!
Stop genocide!
Government of Burundi!
Government of Burundi!
Government of Burundi!
Government of Burundi!
Stop genocide!
Stop genocide!
Murudi kwenu!
Murudi kwenu!
Hatuwataka Minembwe!
Hatuwataki Minembwe!
Minembwe sio kwenu!
Minembwe sio kwenu!
Minembwe sio kwenu!
Minembwe sio kwenu!
Barundi!
Barundi!
Serikali ya Burundi!
Serikali ya Burundi!
Burundi kwenu!
Burundi kwenu!
Burundi kwenu Burundi!
Burundi kwenu Burundi!
Hatuwatake kwetu!
Hatuwataki kwenu!
Hatuwatake Minembwe!
Hatuwataki Minembwe!
Hatuwatake Kongo!
Hatuwataki Kongo!
Mnatuua!
Mnatuua!
Mnatuua Minembwe!
Mnatuua Minembwe!
We need justice!
We need justice!
Justice for Banyamulenge!
Justice for Banyamulenge!
Tunasimama imara!
Tumesimama imara!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Tusikie!
Tutusikie!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Marekani na nchi nzima!
Marekani na nchi nzima!
Dunia nzima!
Dunia nzima!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Tusikie Banyamulenge!
Tutsi community wako wanauliwa!
Tunauliwa huko kwetu!
Tunauliwa kwetu!
Tunauliwa Kongo!
Tunauliwa Kongo!
Tunauliwa na serikali ya Kongo!
Tunauliwa na serikali ya Kongo!
Na serikali ya Burundi wakiambatana!
Na serikali ya Burundi wakiambatana!
We need justice please! Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Tunataka haki yetu!
Dunia nzima msikie! Banyamulenge tunauliwa Minembwe!
Tunauliwa Minembwe!
Tunauliwa na madrones!
Tunauliwa na madrones!
Tunauliwa na madrones!
Tunauliwa na madrones!
Tunafanyiwa genocide!
Tunafanyiwa genocide!
Na serikali ya Tshisekedi!
Na serikali ya Tshisekedi!
Na serikali ya Ndayishimiye! Serikali ya Burundi! Hatuwatake! Murudi kwenu!
Murudi kwenu!
Murudi kwenu mtupe amani Minembwe!
Murudi kwenu mtupe amani Minembwe!
Hatuwataki!
Hatuwataki!
Hatuwataki Kongo!
Hatuwataki Kongo!
Tunauliwa community ya Watusi!
Tunauliwa community ya Watusi!
Tunauliwa Banyamulenge! Save Mulenge!
Save Mulenge!
Save Minembwe! Save Banyamulenge!
Nubivuga baraza kubyumva nabi ahubwo.
Sawa, reka dusabe chairman Gategeko, sinzi ahantu ari. Gategeko ari hehe? Chairman Gategeko, chairman Gategeko
Oya, itangiye kuvuga.
Yahageze.
Umuntu wabataye isaha, umuntu wabataye isaha rwose. Taci, taci. Umuntu wabataye isaha rwose, hano ni mu ikanisa, nta bintu by'ubujura, we need justice.
Chairman Gategeko ari hehe tu?
Yego.
Yes.
Hano twaje, hano ntabwo twaje kubyina, ntabwo turi bubyine, twaje hano mu kababaro, sibyo rwose. Tubongera gushyiramo izo ndirimbo bari gushyiramo.
Abantu nimwuruke mu modokari hanyuma.
Umuntu ufite indi darapo ayizane.
Drapo nini,
Idarapo nini, umuntu
drapo nini.
Hamjambo wote, acha tuanze tukiwashukuru wote wenye wamehudhuria kwa siku ya leo. Tukiwa hapa Nairobi tukiomba haki yetu kwa kabila letu la Banyamulenge pia na Watusi wote wa DRC Congo. Tumekuja hapa kama vile tumeongea, tukiomba haki iweze kutendeka na mauaji isimamishwe huko kwetu DRC Congo. Kila mmoja wetu ako hapa anajua zile hilo mambo yenye inapitikana huko kwetu, mambo ya ubaguzi, ya kuuliwa kinyama, wanakuliwa Wakongomani wote wakiona serikali ya Burundi ikiendelea kufanya hiyo mauaji katika nchi yetu ya Kongo. Tuko hapa tukiomba haki yetu kama Wakongomani tuweze kupata haki kama Wakongomani wengine. Kwa leo tunaomba hiyo mauaji isimamishwe katika nchi yetu ya Kongo. Manchi jirani kama nchi ya Burundi inaendelea kutuma madrones P5 wenye wamefanya genocide huko Rwanda. Kwa leo wamehamia huko Kongo wakiua Wanyamulenge na kabila na Watusi pia. Tunaomba Umoja wa Mataifa, tunaomba EAC iweze kusimama katikati, iweze kuingilia kwa hiyo shida, isimamishe hayo mauaji katika nchi yetu ya Kongo, hususan huko Minembwe. Hiyo mauaji iweze kusimamishwa kuanza siku ya leo. Watu wamefungiwa mahali pamoja. Mnajua vile serikali ya Burundi kila siku mwenye wanafuata habari wanafuata kila siku vile watu wanauliwa mchana na usiku katika nchi yetu ya Kongo. Tunaomba Umoja wa Mataifa, tunaomba serikali ya Kongo, tunaomba serikali ya Burundi ili iweze kusimamisha hiyo mauaji ya wazazi, ya watoto, ya wamama, tupate haki kama binadamu wengine. Na tunashukuru sana serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya imetupokea hapa, hao wote wenye wako hapa.